إن الحمد نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. محمدا محمدا أبا القاسم يا رسول الله، والله ما طلعت الشمس ولا غربت إلا وحبك مقرون بأنفاسي، ولا جلست إلى قوم أحدثهم إلا وكنت حديثا بين جلاسي، ولا رفعت الكأس من دمع إلا يا رب وجدت منك الخيال في الكأس. أحب النبي وأزواجته وذريته، وإني لأرجو بحب لهم من الله خير وحسن الختام يا أرحم الراحمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا إلهي يا إلهي بك نستعين، يا إلهي يا إلهي بك نتوكل، يا إلهي بك نرجو السعادة. أنزل علينا سكينة والوقار في قلوبنا يا أرحم الراحمين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani si mwingine bali ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, mara nyingi tumekuwa tukihimizana lengo na hekima na madhumuni ya kuumbwa sisi wanadamu ni pale Mwenyezi Mungu aliposema katika Ahzabi 70-72 baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani si mwingine bali ni kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anwani ya hutuba yetu ya leo itakuwa kama ifuatavyo: kubadilika kwa maumbile ni kumfata shaitani. Kubadilika kwa maumbile ni kumfata shaitani. Kuna kipengele nilikiacha katika jumaa moja niliyokuja hapa, insha Allah ipo siku tutakuja kukikamilisha katika yale mambo matatu ambayo yanatakiwa mtu kufanyiwa haraka baada ya kufa. Niliyazungumza mawili, mu'natu tajhiz wa dainu, ikabakia wasia. Insha Allah ipo siku tutakuja kumalizia ili la mwisho. Ndugu zangu Waislamu, kubadilika kwa maumbile ni kumfata shaitani. Neno mabadiliko na maumbile ni neno pana katika matumizi yetu ya Kiswahili, lakini sitaki kwenda sana, muda wetu ni mdogo, tutagusagusa kidogo ili tuyapate tunayoyakusudia. Katika masala ya maumbile kuna fitra el-kaunia na kuna fitra el-iradia. Kuna maumbile Mwenyezi Mungu alivyokuumba, utake usitake ndio uko hivyo, na kuna maumbile ambayo mwanadamu unaweza ukajibadilisha kwa vile unavyotaka wewe, lakini yale ya Mungu kamwe hutoweza kuyabadilisha. Na haya ni fitratu el-kaunia. Mwenyezi Mungu alipokuumba wewe mwanamume na huyu mwanamke, afanye afanyavyo, huyu atabaki kuwa mwanamume na huyu atabaki kuwa mwanamke, na yule atakuwa mnyama na wao atakuwa ni mwanadamu mnyama ambaye unatamka. Meza dawa, fanya ufanyavyo, utabadilisha baadhi ya mambo, lakini utabaki kuwa mwanamume tu. Na pale unapoyabadilisha mambo, unakwenda kwenye fitra al-iradia.
Mwanadamu anapoamua anafanya anapotaka. Kubadilika kwa maumbile ni kumfuata shaitani. Ndugu zangu Waislamu, wanadamu sisi tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, lakini pia kila kilichopo katika ardhi ya Allah kimewekwa na Mwenyezi Mungu. Vipo vimtambuavyo Mwenyezi Mungu kwa akili zao na vipo ambavyo havimtambui Mwenyezi Mungu kwa uelewa wao. Falsafa sana leo. Mwanadamu kama mwanadamu aliyepewa nafasi kubwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuumbwa mwanadamu akapewa akili. Katika uhalisia wa mwanadamu, katika kupata advantage na asilimia ya akili ya mwanadamu na kuelewa majambo, imegawanyika sehemu nne ama tatu. Kuna kuelewa kwa kuzaliwa, hapo akili haifanyi kazi. Kuna kuelewa kwa kukaa darasani ukasoma, kuisaidia akili mpaka inafikia kuelewa hii ni A, B, T, C mpaka mwisho. Lakini kuna kuelewa unapokutanika na watu aina tofauti tofauti, kila mmoja na tabia yake, zile tabia za watu zinakubadilisha, unatoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Ndio maana watu husema mama ndiyo mwalimu wa kwanza hata mtoto anapoumwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu amempa akili za uhalisia. Anapokwenda hospitalini kumpeleka mtoto mgonjwa, daktari bila kumpima mtoto kwanza anamuuliza mama anaumwa nini, wakati mama amempeleka mtoto kwa daktari agundue matatizo, lakini bado daktari anafeli mpaka apate maelezo ya mama. Mama anamuelezea daktari, anaanza uhalisia wa kutaka kujua tatizo, anasema sasa hapa kampime 1, 2, 3. Akili hii mama hajaenda darasani, ni fitra. Kubadilika kwa maumbile ni kumfata sheitani. Ndugu zangu Waislamu, akili alizotupa Mwenyezi Mungu, ametaka wanadamu tuwe ni kilele na alama, kila kwa mtu na kila kitu kiwe ni mfano kwa kumwangalia mwanadamu. Lakini leo mwanadamu kwa akili zetu, kwa uwezo wetu tumefeli. Hata wanyama leo wana afadhali, tunaweza tukawaiga wanyama kuliko kumwiga mwanadamu. Ndugu zangu Waislamu, shaitani alichukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu. Baba yake Ibilisi alipolaaniwa na Mwenyezi Mungu, kizazi chake Ibilisi cha mashaitani, na mashaitani wamegawanyika sehemu kuu mbili, kuna mashaitani wa kibinadamu na mashaitani wa kijini. Wakati amelaaniwa na Mwenyezi Mungu, laana zimwendee na kizazi chake, alichukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu akasema, rabbi faandhirni ila yaumi yub'athun qal fa innaka minal mundharina ila yaumi waqtil ma'lumi qal ya rabb fabi'izzatika la aghwiyannahum ajma'ina illa ibadaka minhumul mukhlasin. Haya ni maneno mazito sana. Wakati amelaaniwa na Mwenyezi Mungu, Ibilisi na kizazi chake shayatin, akamwambia Mwenyezi Mungu, e Mwenyezi Mungu, ninakuomba pamoja kuwa umenilani mimi ni mtu wa motoni, nitaingia motoni, nakuomba Mwenyezi Mungu nibakishe katika dunia yako mpaka siku ya mwisho. Mwenyezi Mungu ni muombwa na kila mtu na kila kiumbe. Jambazi anaenda kuua na muomba Mungu, mchawi anaenda kuanga na muomba Mungu, anaenda kuua na muomba Mungu. Kila mmoja anamuomba Mungu. Hata mzinifu anaenda gesti anamuomba Mungu amjalie aende salama arudi salama. Mungu anampokea dua lake, kwa sababu umemuomba Mungu anakupa. Wakati amemuomba Mwenyezi Mungu shaitani kuwa Mwenyezi Mungu ambakishe duniani Aendelee kubaki duniani. Mwenyezi Mungu akamwambia, kwa dua lako hilo wewe ni katika watu watakaobakishwa duniani mpaka siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu, angalia hapa. Hapa kuna mapito takriban 7. Unaweza ukajiuliza, mwanadamu na akili yako ndogo ama na akili yako kubwa, kwa nini Mwenyezi Mungu amkubalie dua lake wakati anakuja kuwapotosha watu? Na hapo unaweza ukajiuliza, na ndiyo maana watu husema yule anaelewa Mungu ametaka alewe, acha nilewe, acha nifanye maasi. Mungu angenitaka nifanye mema ningefanya, Mungu amenitakia hivi. Hapana, umeelewa vibaya. Sitaki kufunguka hapa sana, muda ni mdogo sana. Mwenyezi Mungu akamkubalia dua lake, akasema wewe ni katika watu watakaobakishwa ama viumbe vitakavyobakishwa mpaka siku ya Kiyama. Alipoambiwa vile, akaapa kumwapiza Mwenyezi Mungu kana kwamba Mwenyezi Mungu yuko chini ya Shaitan ama Ibilisi. Akasema, Mwenyezi Mungu, kwa fedha hiyo ulionipa, na hakikisha hapa duniani nawapotosha waja wako wote wanakuwa sawasawa na mimi, nipate fungu la kwenda nalo motoni. Sitaki niende peke yangu, na mimi ninataka niende na watu wote tuingie nao motoni. Isipokuwa kwa kuwa na yeye anajua, akasema illa ibadaka minhumul mukhlasina, waja wako wema ambao Mwenyezi Mungu umewatakasa kweli kweli na wakatakasika, hao sintoweza kuwatoa. Lakini mbugila mbugila ambao wanatoa shahada ni Waislamu jina, hao nitahakikisha ninakwenda nao motoni. Anaanza kutubeba kidogo kidogo, shaitani anatutoa kwenye uhalisia. Ndugu zangu Waislamu, angalia nguvu ya shaitani anaifanya. Tuanzie katika nafasi ya makazi yetu, nafasi ya majumba yetu, na sisi wenyewe tujiangalie leo. Imefikia mahala dunia inatoa nguvu kubwa sana kwa kutetea mambo ambayo Mwenyezi Mungu aliyoangamiza watu waliotangulia. Swala la ushoga, swala la kuona mwanamume na mwanamume, hakuna dini yoyote katika vitabu vinne vinavyolikubali swala hili, hakuna. Ukienda kwenye Injili, ukienda kwenye Zaburi, ukienda kwenye Taurati, kwenye Taurati toa kifungu 9:9, kama ilivyokuwa kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu alivyoangamiza kaumu Lut. Wabitali na vitabu hivyo pia hakuna kitabu kinachokubaliana na haya. Lakini sisi wanadamu tumeumbwa na aliyetuumba anatujua na aliyetuumba anatupenda sana, lakini pamoja na kutupenda na kutujua, aliweka moto na pepo. Kwa yoyote atakayefanya mema mafikio yake ni peponi, na atakayefanya mabaya mafikio yake ni motoni. Ikabaki choice yako wewe mwanadamu ambaye Mwenyezi Mungu amekupa akili. Leo ukisimama kuyazungumzia haya, dunia inakuangalia kwa macho mawili. Kwa nini unalipinga hili wakati ni moja katika haki za kibinadamu? Kweli wanaoangamia ni watoto wetu, wanaofanyiwa haya ni watoto wetu. Wewe halijakukuta, unaweza ukaongea maneno haya kama jambo la kawaida. Aliyekutwa na haya utamani ardhi ipasuke aingie ardhini. Kwa ubaya wa tendo hili, leo watu wamefikia kuhalalisha, na mtu anasimama kidete anasema ninatetea haki yangu. Kweli haya ni matunda na mazao ya shaitani. Ndugu zangu Waislamu, sisi sote ni mashuhuda na sisi sote tunafuatilia vyombo vya habari katika masala mazima ya suala hili. Wazazi wetu waliotangulia ambao wao pia nao walijua kuwa masala haya ni mabaya, ikafika mahala Mwenyezi Mungu akawaangamiza, akafunika kile kijiji, alikinyanyua juu chini akakifunika kwa ubaya wa tendo hili. Leo iwe halali, iwe haki ya kibinadamu kweli, Tunamtaka nini Mwenyezi Mungu? Ndugu zangu Waislamu, tunajua sote kila anayelima anatarajia kupata mazao. Hakuna asiyelima akatarajia kukosa juu ya yale mazao aliyopanda kwenye shamba lake. Mifano hii katika maisha yetu ya kimuashara baina rajuli wa zauja, masala mazima ya kuoana na kufunga ndoa, lengo lake Mtume amesema mpate kuongezeka, ajifaharishe mbele ya manabii na mitume waliotangulia siku ya Kiyama. Ikifikia haya ndio yanahalalishwa. Mbegu za uzazi zinakwenda kutengeneza nini? Shamba unalopanda unaweka mazao, unatarajia nini? Maana yake kuwa vizazi na vizazi, hatimaye kusiwe na vizazi vinavyoendelea baadaye. Ndugu zangu Waislamu, yeyote anayefanya haya maana yake anaua kizazi. Wazazi wetu waliotangulia, kama ungeyafanya haya, wewe na mimi tusingekuwepo hapa duniani, wangebaki wao tu, lakini walijua haya hayafai. Hatimaye kafikia mahala wakayafanya ya halali, na sisi tukawa duniani. Katika nchi za Afrika na nchi zingine zote duniani, katika ubaya wa swala hili, nchi ya Uganda ilitangaza waziwazi kuwa hawakubaliani na hili, sio haki za kibinadamu, ni kuvunja haki za kibinadamu. Hakuna ndoa ya mwanamume na mwanamume na ndoa ya mwanamke na mwanamke, hakuna. Na msimamo wao ukawa huo. Hatimaye tumesikia sote kwenye vyombo vya habari, hiyo hiyo dunia, benki ya World inatangaza kusitisha misaada na kuisaidia Uganda kwa sababu ya kugoma kupitisha swala hili, wanapinga haki za kibinadamu. Kweli hapa ndipo tulipofikishwa wanadamu. Imefikia mahala Mwenyezi Mungu haogopwi, anayeogopwa ni mwanadamu, pasina kutambua nafasi yake mwanadamu hapa duniani. Ndugu zangu Waislamu, anwani inasema kubadilika kwa maumbile ni kumfuata shaitani. Katika haya alivyotuchukua shaitani katika swala hili, tusiangalie upande mmoja wa mwanamume na mwanamume, mwanamke na mwanamke. Hata wao waliokuwa ndani ya ndoa, ukaenda kwa mkeo kumtaka swala hili, pia unatoka kwenye uhalisia. Na ndio maana sheria ya Uislamu kwa uzito wa swala hili, anayefanya tendo hili na mfanyiwa wote hukumu yao ni kuuliwa. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu anasema katika Nisaa 19 aya, anasema yaidukum shaitanu. Anaanza aya nyuma 19, 20, 21, anasema waman yattakhidhi shaitana waliya min dunillah faqad khasira khusranan mubina. Yaidukum shaitanu wa yumannikum wama yaidukum shaitanu illa ghurura. Yeyote anayemfanya shaitani kuwa ndio walii wake, mtawala wake, kiongozi wake, Mungu wake, anayemfanyia mambo yake, huyo amepata hasara. Na katika hili nguvu kubwa tunasukumwa na nguvu ya kishaitani, washaitani wa kibinadamu na mashaitani wa kijini. Anayekwambia usiposwali nitakuangamiza, mwanadamu anaswali kwa sababu ya kumsikiliza shaitani. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu anasema anachowaahidi shaitani, anachowaahidi shaitani si sahihi, ni udanganyifu mtupu. Na kwenu siku ya mwisho shaitani atakuwa mbali nasi, atasema inni bari'u minkum, siko na nyinyi. Kila mmoja alifanya kwa nafsi yake mwenyewe. Ndugu zangu Waislamu, katika swala la kubadilisha maumbile, niende kwenye hadithi ndefu sana ya Raihana ambayo Mtume amekataza masala 10. Akasema an Abi Raihana radhiyallahu anhu qal naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil ashara. La kwanza akasema anil washri walwashmi wanatfi Wa an mukamaati rajuli rajula bighairi shi'arin wa an mukamaati almar'ati mar'ata bighairi shi'arin wa an yaj'ala ar-rajulu ala asfali thawbihi hariran mithla al-a'lami wa an yaj'ala ala mankibihi mithla al-a'ajim wan-nuhba wa rukubi an-numuri wa lubusi al-khatami illa lidhi sultanin. Akhrajahu Ahmad, hadith nambari 28, safa ya hadith katika kitabu cha Imam Ahmad ni hadithi nambari 441 ukurasa mpaka 442. Fanya reference huko utakwenda kuikuta hadithi hii. Pia rejea katika neno Al-Awtari mujallad wa pili hadithi nambari 836. Nenda katika Lu'lu' wal Marjan fima ittafaqa alayhi shaykhan, kwa maana Bukhari na Muslim, hadithi nambari 419. Ndugu zangu Waislamu, maana ya haraka haraka ya hadithi hii, afu nitachambua vipengele vichache katika kwenda sambamba na anwani yetu. Kubadilika kwa maumbile ni kumfuata shaitani. Kipengele cha kwanza katika mambo 10 aliyokataza Mtume akasema kuchonga meno, alwashri. Cha pili akasema kujichanja kama vile watu wanavyojichanja, na pia kuwachanja wanyama Mtume amekataza. Cha tatu annatfi, kunyofoa nyofoa nini, nitakuja kusherehesha. Cha nne akaja akasema ni kulala kitanda kimoja, mwanamume na mwanamume wakawa wanalala kitanda kimoja. Ni watu gani hao? Sote tunajua. Tano akasema ni kitanda kimoja kulala mwanamke na mwanamke. Yote hayo Mtume amekataza. Sita akasema ni mwanamume kuweka juu kidogo ya nguo yake kitambaa cha hariri kama mwangazo na pambo kwenye nguo yake. Lakini pia saba akaja akasema ni mtu kuweka kwenye mabega yake akaweka matatuu na alama, mfano kama vile watu weusi walivyo alama zao, naye akawa ameweka. Nane akaja akasema ni kuweka chini ya nguo yako kitambaa cha hariri, acha juu, chini pia ni haramu. Lakini tisa akaja akasema kuwapanda chui. 10 kuvaa pete, akaja akasema ni haramu. Na hapo panaweza pakawachanganya watu, ile pete imekuwa imekatazwa, isipokuwa kwa sultani ndio unaweza ukavaa pete. Haya ni mambo 10, nitakuja kuyachambua kidogo, siwezi kuyamaliza, muda ni mdogo. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie nia zetu na matendo yetu yaepukane na shaitani, yawe kwa ajili ya kufanya yale Mwenyezi Mungu aliyotaka tuyafanye. Udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Innal hamda nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hutuba yangu ya pili itakwenda sambamba na anwani ya hutuba ya kwanza, kwa maana ya kuwa kubadilika kwa maumbile ni kumfata shaitani. Ndugu zangu Waislamu, anwani hii kama nilivyotangulia kusema, ninagusa gusa gusa, ni pana sana, lakini ninagusa kutokana na muda wetu ni mdogo sana. Nikienda moja kwa moja kwenye hadithi kwa haraka haraka, jambo la kwanza kama nilivyosema ni kuchonga meno. Kuchonga meno katika sheria ya Uislamu ni haramu. Kuchonga meno ni haramu. Masala ya kisheria kwenye sheria ya Kiislamu yana kanuni zake, kuna kufanya na kuna kuacha. Mwenyezi Mungu aliposema katika ashri, wa ma atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, inakwenda sambamba na hadithi yale atukatazayo Mtume tufanye nini? Tuyaache. Kwenye kukataza tunapata mambo mawili, tunapata haramu na tunapata karaha. Kwenye kutekeleza tunapata mambo mawili ambaye ni komandi hiyo, tunapata wajib, tunapata sunna. Ndani ya katazo tunapata khiari ambayo ni mubaha. Jambo la kwanza Mtume anasema ni kuchonga meno. Kuchonga meno ni haramu, ni haramu, ni haramu. Wapo watu wanachonga meno kutokana na ubaya wa meno yake, lakini kama wao wametokwa na meno, Ukaweka meno ya kukusaidia, hilo halina tatizo, lakini yasiwe ya dhahabu kwa mwanamume, bali yawe ya dhahabu kwa mwanamke, hakuna uharamu. Na yasiwe ya hariri kwa mwanamume, yawe ya kawaida, hakuna tatizo. Meno yako ya asili kuyachonga ni haramu. La pili akasema ni kujichanja. Wapo wanaowachanja wanyama, lakini pia wapo watu wanaojichanja kwa hali yoyote ile. Ukirudi kwenye 19 aya kwenye Nisa, wakati sheitani anasema wala amurannahum fala yughayyiruna khalqa Allah, wallahi anamwapia Mwenyezi Mungu, nitawaamrisha viumbe vyako watabadilisha maumbile yao. Itafika mahala wakina mama katika kujibadilisha maumbile watajichuna wee, watakuwa kama vyura kwa sababu ya kujichuna, na watajibadilisha wee mpaka wakina baba leo inafikia mahala wanajikoboa na wao eti wanatafuta uzuri. Swala la kujipamba kwa mwanamama, mnielewe vizuri, la kujiseti si haramu, na ndio maana nenda katika Minhaju Talibina au Majmuu Sheria al-Muhadhabi, angalia mujaladi wa 3 katika swala la kujipamba kina mama. Mwanamama nywele zake kama ataziseti zikawa ndefu mpaka miguuni, hakuna uharamu. Nywele zake mama akaziseti kwa hali yoyote na akajipamba akawa softi, hakuna uharamu. Lakini pia katika moja ya wanazuoni wanasema mwanamama kunyoa nywele zake ni haramu, kwa sababu hata katika ibada ya hija mwanamama anayekwenda hija ameambiwa na Mwenyezi Mungu swala la kunyoa ni wajibu ama ni nguzo katika masala ya hija. Lakini akasema Mwenyezi Mungu, muhalliqina ruusahum wa muqassirina la takhafuna, wanaonyoa ni wanamume, wanaopunguza ni wanawake. Haruhusiwi mwanamke kunyoa. Moja kwa moja wakachukua akiwemo Ahmad, wakasema ni haramu kwa mwanamke kunyoa nywele kwa sababu nywele ni kipambio cha mwanamke kwa mumewe. Lakini wabitali, ikiwa kuna tatizo katika nywele zake ama ngozi yake, anaruhusiwa kunyoa kama ilivyokuwa kwa mwanamume. Si katika ibada ya hija. Kuna tatizo anatakiwa anyoe kwenye ibada ya hija, lakini ikafikia mahala kwa lile tatizo anatakiwa kunyoa kabla sheria imemruhusu ananyoa, na wala hakuna tatizo. Na hapo kuna kanuni za kisheria takriban 5. Moja inasema almashaqqa tajlibu taysira, na nyingine inasema ad-darurat tubihu al-mahdhurat, na zingine nyingi tu, lakini hayo ni masala ya kisheria. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa mwanamama nywele zake zimeondoka, anataka kuweka kwa sababu ya kusetiwa kama wanavyofanya leo kuunganisha nywele, Uislamu umekataza. Nenda katika Bulughul Marami, angalia yule mwanamama wakati binti yake alitaka kumuozesha, alikuwa na tatizo la ugonjwa wa ngozi ulikuwa umemaliza nywele zake zote, akaona kuolewa bila kuwa na nywele, akaenda kumtaka ruhusa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia anataka muunganishe binti yake nywele ili aonekane mrembo siku ya kuolewa. Mtume akakataa, akasema amelaaniwa mwanamke yeyote ameunganisha nywele zake, ameunganisha nywele zake, mwanamama huyo amelaaniwa na Mwenyezi Mungu, amelaaniwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwanamama akamwozesha binti yake vile vile bila ya kuunganisha nywele zake, kama leo wake zetu, mama zetu wanaunganisha nywele zao, wanakwenda kusuka marasta ya thamani kubwa sana. Hatimaye anakutana na mumewe, anashindwa kuzitia maji nywele zake kwa sababu ataharibu gharama ya nywele zake aliyotumia. Hatimaye anabaki na janaba na janaba na janaba, maji hayafiki kwenye ugozi wa kichwa chake kwa sababu ya kuzilinda nywele zake. Ndugu zangu Waislamu, Mtume katika mambo 10 aliyokataza, la kwanza akasema ni kuchonga meno, la pili akasema ni alwashri, kujichanja, la tatu akaja akasema ni anatfi, kunyofoa. Kunyofoa nini maana yake? Ni wale watu ambao wanapatwa na mvi, anaona akionekana na mvi ataonekana mzee, kila inapotoka anainyofoa, anaitoa ili aonekane kuwa kijana, kama watu wanavyosema uzee mwisho chalinze. Tunasema uzee ni mvi, ni ukarama na ni baraka kwa Mwenyezi Mungu, na wala sio uzee. Taratibu za Uislamu zinasema umri wa uzee unaanzia miaka mingapi? Kuanzia miaka 60 kuendelea ndio uzee unaanzia hapo. Kuna shab, kuna almahir, kuna alkahin, kuna alajuz. Ni system na mifumo ya umri wa watu. Kuwa na mvi sio uzee. Leo vijana wengi wana miaka 15, 20 wana mvi, tuwaite wazee. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Amekufa akiwa na umri wa miaka 63, tunasema amekufa kijana mdogo sana. Naam, alikuwa anaokimbilia uzee kuanzia 60 kwenda mbele, ndio uko kwenye uzee sasa unaofuata uzee 40 mpaka 60, hapa ndio kwenye ujana wenyewe, lakini ujana wenye akili zilizotimia. Na ndio maana katika mifumo ya kisekula haruhusiwi mtu kuwa rais mpaka afikie umri wa miaka 40, kwa sababu ndio kijana aliyetulia akili yake. Chini hapo ni barobaro, anaweza akamka piga wale, kwa sababu akili bado hazijafanya kazi. Ukitaka kulijua hilo, angalia vijana wengi chini ya miaka 27, miaka 30, 35, wanaoa vijana ndoa zao ni mwaka mmoja tu kwishnei. Akili zao bado wana jazba na hasira. Ndoa ni uvumilivu, ndoa ni subira. Miaka 40 ndiyo sasa kijana unakwenda kupata ujana. Hapa sasa ndiyo kwenye raha na maraha. Mtume akasema ya mashara shabab, anaongea na vijana kuanzia umri huu, tusinyofoe ndevu zetu, tusinyofoe mvi zetu kwa sababu ya uzee. Ila Mtume amelikataza. Akaja la tatu akasema, na muda umekwenda sana. La nne ni wanamume na mwanaume kulala kitanda kimoja, ambao ndio hawa leo wanaotetea mambo haya kwa nguvu ya shetani. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu wetu ushatupa system ya malalo katika makazi yetu, lakini kwa hali ngumu tulizokuwa nazo, chumba kimoja analala baba na mke wake na mtoto wa miaka 15 na binti yake wa miaka 7, lakini yule mwenye vyumba viwili vitatu, chumba kimoja analala kaka na dada yake. Haya yote ni kwa sababu ya uhaba, lakini sheria ya Kiislamu haitaki kijana bado hajabaleghe, yuko kwenye umri wa murahaqa na binti katika umri wa adhaa, haifai kuwalaza chumba kimoja, haifai kuwalaza chumba kimoja. Uislamu umekataza. Nenda kwenye kifaya kaangalie sisi na mifumo ya kulala katika majumba yetu. Uislamu kila kitu umefundisha, ni sisi Waislamu tutaki kufuata Uislamu. Haya yote tunayaona mageni. Hatimaye kwa mifumo hii ya kulala chumba kimoja, mwanamume ni mwanamume na mwanamke ni mwanamke. Watoto wetu wana miaka 5 walishaharibika. Nyumbani anaamka usiku anakuangalia baba anafanya nini. Ni mbabi au la miaka 9, 15 unawalaza chumba kimoja, eti dada yake. Ubaladhini unaanzia kwa kaka. Hatimaye leo ndio maana makaka wengi wanawabaka dada zao, lakini pia madada wengi wanabakwa na kaka zao, na madada wengi na watoto wengi wanabakwa na baba zao kwa sababu ya kulala chumba kimoja. Baba analala chumba kimoja, anaamka usiku anaona binti yake. Fikra na tamaa zinaanza kuhama, hatimaye anaanza kumdodosa binti yake, anakuja kumwingilia binti yake. Haya leo yametawala kwa sababu ya kwenda mbali na mifumo ya Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, ili Mtume kalikataza kitanda kimoja kulala mwanamume na mwanamume. Kwanza haipendezi. Wewe mwanamume, hebu jenga taswira ya mifumo ya maumbo ya mwanaume. Unalala na mwanaume mwenzi wako kitanda kimoja, mnagusana kweli? Hilo haliwezekani. Ukiona hivyo, tutakubadilisheni majina nyote ninyi, tutakubadilisheni majina. Haiwezekani kitanda kimoja kulala. Ikiwa kama ni chumba kimoja, yule amelala kule na hapa hakuna uharamu. Uharamu ni kwenye kitanda kimoja. Kwa nini? Kuna falsafa ya mambo 16 katika hili. Muda wetu ni mdogo, lakini Uislamu tayari ushazungumza haya, lakini pia ukakataza kulala kitanda kimoja mwanamke na mwanamke. Bodi zetu za mashule si za Kiislamu wala sio ambazo za Kiislamu. Ukienda huko wasagaji wengi, mashoga wengi. Kwa nini? Kwa mifumo hii ambayo Uislamu umekataza. Miaka ya nyuma Waislamu walikuwa wanapaza sana sauti kusema chonde chonde, jameni, swala la kukaa kiti kimoja, anakaa mwanamume na mwanamke darasani, eti ndio haki za kibinadamu na kuondoa stress katika fikra, eti anapokaa hivi ndio anakuwa anaelewa zaidi. Hatimaye leo kwa haya tuliyoyatengeneza na kuyajenga, mimba za utotoni zimekuwa nyingi mno. Watoto miaka 15, 16 tayari wana watoto, hata mashuleni wanafeli kwa sababu ya uhalisia walishauanza mapema. Madarasani wanafundisha kuingiliwa, madarasani wanafundisha kutumia kondom. Unapomfundisha huyu unatarajia nini? Hatimaye anakwenda kwenye, anahama kwenye theory, anakwenda kwenye practical, anataka afanye uhalisia. Uhalisia ndio huu. Hatimaye watoto wetu wanaharibika kila kukicha. Mashehe wanaongea, mapadri wanaongea, baba wanaongea, mwisho wa siku anasema usinifatefate, niache na yangu nawe fanya yako. Baba anakuwa ana kauli, akimchukulia action kumwadhibu kama mwanawe, anakwenda kumshtaki baba, anafungwa.
kwa sababu ya kumkanya mwanawe. Hapa ndipo tulipofikia kubadilika kwa maumbile kumfuata shetani. Ndugu zangu Waislamu, muda umekwenda, haya yaliyobakia niache, ni matamu mno mpaka tunafika kwenye tatuu. Uzito wa tatuu, haya yote Mtume kaelezea, hayakuanza leo. Kila jambo Uislamu umelizungumzia. Ndugu zangu Waislamu, tupigane sana na shetani. Adui mkubwa ni shetani, anapigana na nafsi yako, anacheza na akili yako, hatimaye anakutoa. Siku zote shetani hutaka mabaya, ukuamrisha kwenye mabaya, na wewe unakwenda kwa kufuata mfumo wa akili yako na kumfuata shetani. Ipo siku yake moja utasimama katika mahshara ya Allah. Mwenyezi Mungu anakuuliza umri wako, anakuuliza matendo yako, umeyafanya vipi hapa duniani? Mwanadamu huna cha kusema, lakini mwanadamu alivyokuwa kaidi, inafikia mahala anapinga mbele ya Mwenyezi Mungu, anasema hayo siyo ya kwangu. Mwenyezi Mungu anasema kweli abdo, anakataa mwanadamu. Inafika mahala anamwambia soma kitabu chako na matendo yako, pia mwanadamu anakataa. Inafika mahala Mwenyezi Mungu anaamrisha viungo vyake mwenyewe mwanadamu. Mkono unaanza kusema, mguu pia unasema, wanamtolea ushahidi mwanadamu. Mwanadamu anakataa, anasema lima shahidtum al-yawma, kwa nini mmenitolea ushahidi leo? Wanasema naam, antaqana Allahu alladhi antaka kulla shay'in, aliyetutamkisha kutamka haya ni Mwenyezi Mungu mwenye uwezo aliyetaka kila kiungo kitamke. Ndugu zangu Waislamu, tubaki kwenye uhalisia wa dini yetu. Dini yetu inatupenda sana, dini yetu inatengeneza ustaarabu, dini yetu inatulea katika mifumo yote. Hakuna iliyoacha katika Uislamu, bali sisi tumeuacha Uislamu. Ukiufuata Uislamu utaishi raha sana, wala hautapata tabu, kwa sababu Uislamu tunauacha, ndio maana tunaishi kwa mashaka mashaka. Uislamu haukututaka tuishi kwa mashaka, na ndio maana Mtume akasema yasiru wala tuwasiru, na akawaambia masahaba bu'ithtum yasirina, na katika mapito mengine asema bu'ithtum yasarina, wala mtubathu muyasirina wala mtubathu muasarina. Mapito yote haya yanafaa. Nyinyi mmeletwa masahaba kuwafanyia watu mambo yao mepesi, sio mambo yao mazito nganganga. Hapana, huo sio Uislamu, lakini Uislamu hatuutaki. Ndugu zangu Waislamu, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Mwenyezi Mungu ajalie matendo yetu ende vile anavyotaka Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu tujalie na utufishe tukiwa Waislamu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidul Majid ya Allah. Allahumma rabbana arid an Abi Bakr Siddiq Taqi wa Umar al-Faruq an-Naqi wa Uthman dhi Nurayn Zaki wa Ali wa fi radi wa marid an sahaba la yajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ربنا أرنا حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ربنا أعزنا بالإسلام يا أرحم الراحمين، يا كريم يا كريم يا كريم، أكرمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا ربي اصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور يا أرحم الراحمين. يا رب أنزل علينا سكينة، يا رب أنزل علينا سكينة، يا رب توفنا مسلمين وأحيانا مسلمين. يا رب أرنا الحق حقا في الدنيا والآخرة. يا رب ثبتنا بالقول ثابت، يا رب ثبتنا بالقول ثابت، يا رب ثبتنا بالقول ثابت. يا رب إن كان رزقنا في السماء فأنزله، وإن كان في البحر فأخرجه. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزيدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقم الصلاة.